Tumejaribu kutafuta ndugu wa wagonjwa bila mafanikio. Kwa hiyo tukaona njia pekee ni kuwaita waandishi wa habari ili mtusaidie kuwatangaza wagonjwa hawa, endapo ndugu zao watawaona sehemu yoyote au watapata taarifa sehemu yoyote walipo, basi wafahamu wagonjwa wao wapo katika hospitali ya rufaa Bugando. Wagonjwa ambao tumekuwa nao wana takribani wengine mwaka mmoja na miezi miwili bila kufahamika kwamba wanatoka wapi. Wagonjwa hawa tunawapata katika njia mbalimbali. Njia mojawapo tumekuwa tukiwapata kwa kuletwa na polisi, kwa maana ni police case, mgonjwa ameokotwa njiani, ameletwa, hawezi kujieleza, anatibiwa, lakini tatizo lake linaonekana kwamba sio la kurecover, kwa maana ataweza kufunguka na kusema akatoa maelezo kwa ufasaha zaidi. Wagonjwa aina nyingine ambao tunawapokea na ambao tunatamani mngewatangaza kwenye vyombo vya habari ni wagonjwa ambao tunawapata wakati mwingine kutoka kwenye rufaa za hospitali zinazotuzunguka. Kwa mfano Sekou Toure, tuna rufaa kutoka Nyamagana. Wagonjwa hawa na Sekou Toure walivyowapokea ni kwamba wagonjwa hawa wamepokelewa wengine kutoka mikoa mingine. Kwa mfano tuna wagonjwa ambao walitoka Morogoro wakaletwa mpaka Sekou Toure. Wamefika Sekou Toure, Sekou Toure na wenyewe kwa sababu hawana wodi ya wagonjwa wa afya ya akili, wanatuletea hapa kwa ajili ya matibabu. Wanapofika hapa, kwa sababu na sisi hatuna pa kuwapeleka au ndugu hawajapatikana, unakuta tumekaa nao kwa muda mrefu. Na kwa nini tunaendelea kukaa nao kwa muda mrefu? Ni kwa sababu tuna makazi ya Bukumbi ambayo ni ya tunasema ni rehabilitation center, ile kambi imejaa. Kwa hiyo hata tunapoomba kwa maana makazi eneo lile, changamoto imekuwa ni kwamba hakuna nafasi. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, tunaendelea kukaa na wagonjwa. Lakini yamkini inawezekana kabisa ndugu wa wagonjwa hao wamewatafuta kwa muda mrefu bila mafanikio, na tuna baadhi ya kesi zilizopita huko nyuma, kwa maana kuna watu walishawahi kuweka mpaka matanga kwa maana ya ndugu wa wagonjwa, lakini baadaye tuna struggle kuwatafuta, wanapatikana na wanafurahi na wanakiri kwamba tulishaweka na matanga, kwamba tulijua ndugu yetu amefariki. Kwa hiyo tumewaita ili tutoe tu wito kwamba wagonjwa hawa, kuna baadhi ya wagonjwa wapo Bugando, na wagonjwa hawa ningependa labda tuwataje kwa majina. Tunaye mgonjwa anaitwa John Sahari. Huyu alikuwa akiishi Morogoro maeneo ya mitaani, akaonekana na zurura zurura, akachukuliwa akaletwa Sekou Toure, Sekou Toure akamleta Bugando, mpaka leo tunaye. Huyu ana miezi 25 hapa Bugando hadi sasa. Tuna mgonjwa mwingine anaitwa Wandiba Kakwaya, naye alitoka Morogoro, aliletwa kutoka Morogoro, serikali ilitaka ikafikishia Sekou Toure baada ya kufikiri kwamba kwao ni Mwanza, lakini mpaka leo pia makazi yake hayajulikana, japo anataja kwamba anatokea Musoma na hatujui sasa ni Musoma sehemu gani, na tunajaribu kuwasiliana na maafisa kule bila mafanikio, bado hatujapata mafanikio yote. Huyu ana miezi 23 toka tunaye hapa Bugando. Tuna mgonjwa mwingine anaitwa Sesi Shabani. Huyu ndio hawezi hata kujieleza kabisa, ana miezi 20 hapa Bugando, naye alitoka Morogoro. Tuna mgonjwa mmoja anaitwa huyu alikuja kama unknown, jina alikufahamika, lakini baadaye ameweza kutaja jina moja kwamba anaitwa Mwikwabe. Huyu ana miezi 6 toka amefika hapa Bugando na tulimpokea kutoka hospitali ya Sekou Toure. Tuna Celestine Charles. Huyu anatajataja kwamba anatoka Geita, lakini hatujajua Geita ni sehemu gani. Bado huyu ni bedridden, kwa maana hawezi hata kunyanyuka kitandani, ana shida kidogo ya kiafya, lakini pia hatujawapata ndugu zake. Kwa hiyo tukaona kupitia nyie tunaweza kutusaidia kupata ndugu zake. Tunaye mwingine alikuja kama noni, lakini baadaye tumegundua anaitwa Levina Jafet. Huyu makazi yake bado hayajafahamika. Alikuja hapa kwa ishu ya kujifungua na alijifungulia mtoto hapa Bugando toka mwezi wa 6, akaruhusiwa, lakini baadaye alirudi tena. Wakati anakuja aliletwa hapa na Msamaria Mwema, lakini Msamaria Mwema alitokomea na hatukufanikiwa kunasa mawasiliano yake vizuri. Kwa hiyo bado tunaye hapa. Tuna Elias Manyabili, huyu ana miezi 2, ilikuwa ni rufaa kutoka Bukombe.
Lakini Bukombe pale alipelekwa na polisi akiwa anazurura mtaani. Bukombe wametoa rufaa kuja hapa, kwa hiyo bado tunaye na hatujajua makazi yake. Tunaendelea kuwasiliana na Bukombe ili watusaidie kutrace, lakini ni vizuri kama mtatusaidia, ndugu anaweza kupatikana kwa haraka zaidi. Tuna Sabina Albert, huyu alifika Bugando akiwa na watoto wawili, rufaa kutoka Nyamagana, ana mwezi mmoja tu. Lugha anayoongea wakati mwingine anasema anatoka Dar es Salaam, kuna muda anataja maeneo ya Geita, wakati mwingine anataja hapa hapa Mwanza. Mtoto mmoja, kwa sababu alikuja na watoto hapa na watoto hawakuwa na tatizo la afya ya akili, mtoto mmoja tulimuunganisha na kituo cha kulelea watoto kinaitwa SOS Children. Mtoto huyu ana miaka 3. Mtoto mmoja ambaye alijifungulia Nyamagana, kwa sasa huyu mtoto ana mwezi mmoja, tunaye hapa Bugando, amewekwa kwa ajili ya uangalizi tu, hana tatizo la afya ya akili. Tunaye pale Crime Unit. Tuna Herirwekeza Benodofula, huyu yeye anasema anatokea eneo moja la Mara, Kenya. Yeye tumefanya jitihada za kuwaomba ofisi ya uhamiaji waje kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa uhamiaji wake, lakini mpaka sasa nafikiri hawajafika bado uhamiaji. Kwa hiyo tutoe pia wito kwa uhamiaji waweze kufika na kuchunguza, lakini pia atangazwe. Inawezekana akawa bado ni Mtanzania, kwa sababu mtu anaweza akataja tu Kenya, lakini akawa ni Mtanzania. Tuna mwingine Pili Ndebile, msema kweli, huyu anataja kwao, anadai anatokea Misungwi, lakini hakijui kijiji alichotokea. Kwa hiyo hapa tunapata wakati mgumu kutrace. Tungepata address kamili inakuwa ni rahisi. Tuna Rebeka Umoja, huyu anadai anatokea Misasi Mwanza. Shida yake ni kwamba tu hawezi kuondoka mwenyewe, lakini tulishamruhusu. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ya kuwaita ili mtusaidie. Tumekuwa na changamoto kubwa katika kuendelea kuwatunza wagonjwa hawa kwa sababu ina gharama zake, kwa maana tunawahudumia hadi na chakula, wanaendelea kupata matibabu. Lakini wakati mwingine mazingira ya hospitali, hata kama mtu amepata unafuu, inachangia kurudi katika hali ya nyuma, kwa sababu anakuwa na msongo wa mawazo, kujiona katika mazingira ambayo angetakiwa awepo nyumbani, lakini anaendelea kuwepo hospitali.
Mimi naitwa Celestina Charles. Mimi ni mtu wa Bukoba, lakini makao ni Bukoba, ni Musoma ndio tunapoishi. Naishi na Alexi na Yazidi na Jamali na Ruta na Mgoli na Baba Nyafuru, ndo tunaishi nao, ndo ndugu zangu wa muhimu ni Alexi na Yazidi pamoja na Ruta. Nilikuwa na mapigo ya moyo, nilikuwa na mimba, mimba ikatoka, meza vidonge, nilikuwa simezi vidonge, siruhusiwi kumeza vidonge vyovyote vile. Sasa hizi tatizo ni mguu nesi, kutembea ndo shoti.
John.
John nani?
John sana.
Unatokea wapi?
Toka nyumbani.
Nyumbani kwenu wapi?
Mwabomba.
Mwamomba. Hapo ulikuja unaumwa nini?
Nilikuja na kazi.
Ha?
Nilikuja na kazi.
Ulimwa.
Alimhala. Eh.